Sisi kama platform hii lengo letu kubwa ni kuudhihirisha moyo wa Mungu. Bwana asifiwe. Na tunadhihirisha moyo wa Mungu huku Mungu akitutengeneza sisi pia, na lilikuwa ni lengo la Mungu hilo, na ndio kitu ambacho Mungu anakitaka kututengeneza. Bwana asifiwe. Kututengeneza, na sio tu kututengeneza na kuweza kujisimamia. Bwana asifiwe sana. Na utakuja utakubaliana na mimi kwamba Wakristo wengi tuna fail kwenye kujisimamia. Sio kwamba hatuamini na sio kwamba hatujui, hatumjui Mungu, tunamjua Mungu, lakini tuna fail kwenye kujisimamia. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Na ndio maana kanisani imekuwa ni sehemu ambayo mtu akiingia kanisani anaweza kuomba, akitoka nje hawezi kuomba. Yaani inamaanisha kwamba huyu mtu hawezi kujisimamia. Na Wakristo wengi, naambia kweli, makanisani, kama Mungu akikufungulia macho ukaona, utakuja kugundua tuna watumwa wengi ila wapo kanisani. Kwa nini? Kwa sababu bado akijafunuliwa kitu au nguvu ya hao watu kusimamia wokovu ambao Mungu amewapa. So Mungu ametupa wokovu, lakini wokovu, trust me, ni kitu ambacho Mungu amekupa kama zawadi, na anayetakiwa kusimamia hicho kitu ni wewe. Wewe ndio mwenye usukani wa wokovu wako. Bwana asifiwe sana. Na hapo tutakuja kuona inahitajika bidii, inahitajika commitment ambayo sio ya kawaida. So tulianza na nilikuwa ninazungumza kwa habari ya last session, nilikuwa nawaambia kwa nini building the system of inner man. Nikamwambia njia nyepesi ya kuweza kumtafsiri mtu wa ndani ni kuangalia mtu wa nje. Hiyo ndio njia rahisi. Njia rahisi ya kumjua mtu wa ndani anafananaje ni kuangalia mtu wa nje anafananaje. Kwa usipate shida kumjua hata sura ya mtu wa ndani. Sura ya mtu wa ndani ndio hiyo hiyo ulionayo nje. Bwana asifiwe sana. Na kuna nilikuwa nafuatilia mtumishi wa Mungu mmoja alikuwa anafundisha pia kwa habari ya malaika ambaye anatembea na wewe toka umezaliwa. Ni malaika, akasema pia na huyu ni mmoja ya kitu kinachobeba sura yako. Yaani mtu wa ndani anabeba sura yako, lakini na malaika wako anabeba sura yako. Bwana asifiwe sana. Sasa kuna muda unaweza kukuta kwamba unaota ndoto, unajiota, alafu unajiota unapigana vita, kumbe ni malaika wako anapigana vita. Bwana asifiwe. Kuna muda unashangaa unaota, alafu unaota kama unaonekana kwamba labda kuna vita unapigana kama unashindwa, au kuna sehemu kama unaluka unafanyaje, ujue huyo ni mtu wako ndani na struggle, na kuna kitu Mungu anakuwa anazungumza na wewe. Bwana asifiwe. Na siko huko. Sasa kumjua mtu wa ndani ni kumjua mtu wa nje. Njia nyepesi ya kumjua mtu wa ndani ni kumwangalia mtu wa nje. Na nikasema kwamba angalia, mtu wa ndani anakula, mtu wa nje anakula, mtu wa nje ana mavazi, mtu wa nje ana makazi, mtu wa nje ana pumzi. Bwana asifiwe. Na nikwambia hivi vitu vyote vinne ukikaa ukiviangalia moja kwa moja vina reflect mtu wa ndani ukoje. Nikakwambia kwamba kama mtu wa nje anapumua, ana pumzi, na pumzi ndio imebeba uhai wa huyu mtu, ujue hata katika mtu wa ndani kipo kilichobeba uhai wake. Maandiko yanasema na mwenye haki ataishi kwa imani. Bwana asifiwe. Maanake yoyote anayemwamini, kwa sababu mwenye haki ni yule aliyebeba imani, au yule anayemwamini Mungu, au yule aliyeamua kuzichagua au kuziishi ahadi za Mungu, huyu anakuwa ni mwenye haki. Sasa huyu mwenye haki ataishi kwa imani. Maanake uzima wa mwenye haki umefichwa kwenye imani, na bila imani maanake mwenye haki hawezi kuishi. Kwa hiyo pumzi yako hii ambayo iko nje kwa mtu wa ndani inatafsiriwa kama imani. Maanake mtu wa ndani anapumua kwenye imani, au pumzi ya mtu wa imani, pumzi ya mtu wa ndani ni imani. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia tukakwambia mtu wa nje anakula chakula, na mtu wa ndani pia anakula chakula. Chakula cha mtu wa ndani ni neno la Mungu.
Ni ahadi za Mungu, ni kile ambacho Mungu amekisema, iko ndo chakula cha mtu wa ndani. Bwana asifiwe. Nikasema mtu wa nje ana mavazi, mtu wa nje anavaa, mtu wa ndani pia ana vazi, na vazi hili ni tabia, ni karakta. Bwana asifiwe sana. Na ndio maana kwa mfano ukiota ndoto, alafu muota ndoto kama ni vazi, alafu vazi pengine limechanika, au pengine vazi kama lina madoa, au unakuna Mungu anazungumza naye kwa habari ya tabia fulani fulani kwenye maisha yako. Lakini pia nikasema mtu wa nje lazima apate eneo la kukaa, lazima awe na makazi mtu wa nje. Na mtu wa ndani pia ana makazi, na makazi ya mtu wa ndani ni madhabahu. Makazi ya mtu wa ndani nini? Ni madhabahu. Na hapo ndipo mtu wa ndani anazaa ukuhani. Mtu wa ndani anazaa ukuhani kwenye madhabahu. Sehemu ambayo mtu wa ndani anakaa ndo sehemu ambayo huyu mtu wa ndani anazaliwa kama kuhani. Anazaa kitu cha kikuhani au kitu cha kimungu, anakizaa kwenye makazi. Kwa kila mara unapotaka kutafsiri mtu wako wa ndani upoje, angalia mtu wako wa nje upoje, wewe upoje. Bwana asifiwe sana. So tukaanza kufafanua pumzi ya mtu wa ndani ambayo ni imani, na tukazungumza vitu vingi, na nikamwambia kwa nini imani ni muhimu sana kwa mtu wa ndani. Nikaweza kufafanua hicho kitu, na nikasema kwamba mtu wa ndani anahitaji imani kwa sababu kubwa moja, kwa sababu Mungu anapozungumza chochote kile ambacho kinakuhusu, kama mtu wa ndani asipokaa kwenye nafasi ya kusikia kile ambacho Mungu anakizungumza na akakichukua na akakiamini, na uwe na uhakika utakuwa ni mtu wa ndani atakuwa anaishi kwenye udhaifu, hatakuwa na afya. Kwa mtu wa ndani anahitaji imani kwa sababu ndio sehemu pekee ambayo anapata kuona ni wapi anakwenda. Kwa sababu Mungu anapokuja kuzungumza, anazungumza na wewe ili ujue ni wapi unakwenda. Lakini Mungu anakuja kuzungumza ili ujue ni kitu gani unapaswa kufanya. Kwa direction ya mtu wa ndani, mtu wa ndani anapaswa kufanya nini? Anatakiwa kufanya nini? Au unapaswa kufanya nini? Unatakiwa kufanya kitu gani? Lazima mtu wa ndani akae kwenye nafasi ya kusikia. Kwa sababu imani chanzo chake ni kusikia. Kwa lazima ukae kwenye nafasi ya kusikia kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa tunatamani, kuna muda tunatamani tufike mbali, lakini haupo kwenye nafasi ya kusikia. Habakuki anasema nami nitajiketisha juu ya mnara, anasema nione kile atakachoniambia Bwana, nione kile ambacho, anasema nami nione kile ambacho Mungu ataenda kukisema. Maana Habakuki anakaa kwenye nafasi ya kusikia. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima turudi kwenye nafasi ya kusikia. Na Mungu alitupa neema tukaomba kwamba turudi kwenye maeneo yetu ya imani, maana yake turudi kwenye nafasi za kusikia. Kuna sehemu ukirudi, kuna sehemu ukirudi, kuna sehemu ukikaa huwa unamsikia Mungu. Na ni muhimu umsikie Mungu ili ujue ni wapi unakwenda. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mwenye haki ataishi kwa imani, na imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia kunakuja kwa neno la Kristo. Na hichi ndio kipande ambacho leo tutaendelea. Kipande kinachofuata najua tutazungumza kwa habari ya madhabahu na makazi ya mtu wa ndani, ambako najua kuna mtumishi wa Mungu atakuja kutusaidia kutufunulia hapo. Lakini leo natamani tuzungumze chakula cha mtu wa ndani ambacho ni neno la Mungu, kwa sababu kama mwenye haki ataishi kwa imani, na tulimwomba Mungu kwa habari ya kurudi kwenye nafasi ya kusikia, maana tuwe na uhakika kwamba Mungu anatamani tusikie neno lake. Bwana asifiwe sana. Na kuna ulazima wa kusikia neno lake. Na kwa nini kuna ulazima wa kusikia neno lake? Ni kwa sababu pasipo neno akikufanyika kitu.
Sema hapo mwanzo kulikuwa kuna neno, naye neno lilikuwa kwa Mungu. Anasema na huyo alikuwa Mungu. Anasema pasipo yeye haikufanyika. Kwa sehemu yoyote ambapo hakuna kilichofanyika, manake hakuna neno. Sehemu yoyote kwenye maisha kuna kitu hakijafanyika, manake hakuna neno au hakuna procedure zilizotumika kuzaa lile neno. Bwana asifiwe sana. Na wakati Mungu anajaribu kunifunulia hichi kitu, nikawa najaribu kumuuliza Mungu kwa sababu tumeshafundishwa vitu vingi kwa habari ya neno lake. Na Mungu, kuna vitu vingi umetufundisha kwa habari ya neno lako. Kila siku tunasikia mafunuo tofauti, namna gani neno lako lina nguvu, namna gani neno lako linaweza kubadilisha maisha ya watu, namna gani neno lako linaweza likafanya vitu. Maana hata tukiangalia uumbaji umefanyika kwa neno lako. Nikamuuliza Mungu, ni kitu gani tunatakiwa kukijua kwenye neno lako? Mungu akaniletea hichi kitu. Akaniambia kwamba mara nyingi sana ninapozungumza na watu au watu wanapokuja kunitafuta kwenye maandiko, kwa sababu moja ya kitu ambacho natamani pia ukijue, Biblia ni moja ya platform ambayo inazaa neno la Mungu. Bwana asifiwe sana. Mungu anataka kusema na maisha yako. Biblia au maandiko ni platform inayokusaidia kujua Mungu alisema nini. Na ukijua Mungu alisema nini, ni rahisi kujua Mungu anasema nini. Bwana asifiwe sana. Mungu anasema nini sasa hivi ni kutajua Mungu alisema nini. So Mungu wakati ananifundisha hichi kitu akaniambia, mara nyingi ninapokuwa ninazungumza na watu, neno langu linapoingia kwenye maisha yao, hili neno mara nyingi hawajui namna gani ya kulitunza, kama mwanamke aliyebeba ujauzito mpaka likafika point lile neno likazaa. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwanamke mjamzito akiwa kwenye season ya miezi 9, kuna vitu haruhusiwi kutumia. Tunakubaliana mimi? Kuna vitu, kuna mambo atatakiwa kuyafanya. Jambo la kwanza tunajua anapaswa kwenda kliniki. Bwana asifiwe sana. Lakini sio tu kwamba ataenda kliniki. Na kwa nini aende kliniki? Ni kuhakikisha kwamba afya ya mtoto inakuwa salama, lakini na afya yake inakuwa salama. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mara nyingi sana Mungu ameshazungumza na maisha yetu sana. Mungu amezungumza na maisha yetu sana. Lakini kwa nini imefika point ambayo tuna maneno ya Mungu mengi kwenye maisha yetu, lakini yale maneno hayatufaidishi? Ni kwa sababu hatujajua mchakato unaosababisha yale maneno yazae matunda kwenye maisha yetu. Yesu anawapa mfano wanafunzi wake ambaye mpanzi alipanda mbegu. Anasema zile mbegu zingine zilianguka kwenye miba, zingine zilianguka wapi? Kwenye mwamba, zingine zikaanguka kwenye udongo mzuri. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Anazungumza namna tofauti, maana hao watu wote wamepokea neno lile lile neno, lakini limeanguka kwenye nafasi tofauti tofauti. Kwa uwe na uhakika, kutokana na sehemu ambayo neno limeanguka litazaa kulingana na sehemu ambayo limeangukia. Kwa mara nyingi sana tumekuwa tukisikia neno la Mungu, lakini hatujajua mchakato wa hilo neno kuzaliwa ni upi. Tumefundishwa kulisikia tu neno, lakini hatujafundishwa mchakato wa kulizaa neno. Hapo ndiko matatizo yanaanza. Watu wa Mungu, listen to me. Ni vita wewe yani hiyo ni vita ipo tu kwenye ulimwengu wa roho, neno la Mungu kuleta matokeo kwenye maisha yako. Hapa tunavyozungumza, maana adui anajua kabisa kwamba hao watu kama wakipata ufunuo wa kuvuka kutoka mahali walipo, maisha yao yatakuwa kwangu, yatakuwa ni pigo. Yaani maisha yao tu yatakuwa ni silaha kwangu. Kwa sababu kila mara watu watakapokuwa wakimwangalia, yani watakuwa na kuangalia wanamuona Mungu kwenye maisha yako. Na ndio kitu ambacho adui hakitaki. Adui ambacho anakitaka ni kuona maisha yako yapo kwenye utumwa au yapo kwenye point ile ile ya kila siku. Uko pale pale unalalamika kila siku. Kila siku unaishi maisha yale yale. Kila siku unaishi kwenye vitu vile vile. Kwa kufunuliwa kwa neno la Mungu kwenye maisha yako, hiyo tu ni vita tayari. Na ni vita ambayo inahitaji wewe binafsi kujua mchakato Utakaokusaidia kuzaa hilo neno la Mungu. Huwa tunaona raha kuambia umebarikiwa, Mungu anaenda kukubariki. Hiyo ni vita unatangaziwa. Bwana asifiwe. Kwa sababu okay, nikiambia utabarikiwa, utakuwa na kazi nzuri, hapo ndipo adui anajua kumbe kuna kazi nzuri inakuja. Hapo ndiko maadui anakuja, kwa sababu kazi yao ni uharibifu. Kwa kanisani tumekuwa ni watu ambao tunaingia kanisani, imagine tunaingia kanisani na tunatoka kama tulivyo. Ni kwa sababu mchakato wa kuuliza neno haujafunuliwa kwetu, kwa sababu neno linafananishwa na mbegu. Kama neno linafananishwa na mbegu, uwe na uhakika neno ni mchakato mpaka limeleta matokeo. Neno ni mchakato. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. So listen to me, people of God. Mungu anahitaji maisha yetu yafike kwenye kiwango. It's very true. Umesoma neno lake linakwambia wewe sio kichwa, wewe sio mkia, ni kichwa. It's very true. Mchakato wewe kuzaliwa kuwa kichwa, hiyo ndio kitu kingine. Mchakato wewe kuzaliwa yule aliyebarikiwa ndio kitu kingine. Hapo ndipo mtu wa ndani anahitaji neno, na hahitaji tu neno, anahitaji kuwa established kwenye mchakato wa neno kuzaliwa. Kwa sababu moja ya kazi ya mtu wa ndani, kazi yake ni kuhakikisha kwamba neno ambalo Mungu amelitamka linatua kwenye eneo ambalo atakuwa tayari kuzaliwa kwenye hilo neno. Atakuwa tayari, mchakato utakaomsaidia kuwa tayari kuzaliwa kulingana na neno lililotamkwa. Na ndio maana Mungu yuko tayari kutusaidia. Waga nawaambiaga Mungu yuko tayari kutusaidia. Wewe uko tayari kusaidiwa na Bwana? Ni swali ambalo sikuulizi huku nje. Tunamuuliza mtu wako ndani. Je, yuko tayari kusaidiwa? Kwa sababu mtu wa ndani anapoanza kuwa tayari, hapo ndiko anajiintroduce kwenye mchakato wa neno kuzaliwa. Bwana asifiwe sana. Kwa mtu wa ndani anapotaka kuzaa neno la Mungu, kitu kikubwa ambacho Mungu anakiangalia ndani ni utayari kwanza. Mungu angalii wingi wa dhambi ulionao. Mungu angalii madhaifu ulionayo. Cha kwanza Mungu anaangalia utayari ulionao. Na ndio maana Mungu atumii kilicho kikamilifu. Mungu anatumia kilicho tayari. Mungu yuko tayari kutembea na mtu yeyote. Kitu kikubwa ambacho unatakiwa kujiuliza, je, niko tayari kutembea na Bwana? Bwana asifiwe sana. Mungu yuko tayari yuko tayari kuanza na wewe kwenye chochote. Je, wewe uko tayari kuanza na Bwana? Mungu yuko tayari kukupa pengine tunaomba labda Mungu natamani unipe kazi. Je, wewe uko tayari kwenye hiyo kazi uende na Bwana? Kwa moja kati ya swali la muhimu ambalo tunatakiwa tujiulize kutokea kwa mtu wetu wa ndani, je, tuko tayari kulipokea neno la Bwana? Mungu yuko tayari kuzungumza. Je, wewe uko tayari kulipokea neno la Bwana? Kwa sababu kama mtu wa ndani akiwa tu tayari kulipokea neno, maanake automatically Roho Mtakatifu anakuja kukusaidia kukupa energy ya kutii. Roho Mtakatifu anakuja kukusaidia kwa sababu Roho Mtakatifu ndo kabeba roho ya utii. Roho Mtakatifu ndo kabeba roho ya unyenyekevu. Roho Mtakatifu ndo kabeba roho zote ambazo wewe unazifahamu. Kwa kitu kikubwa kinachofunguliwa ni utayari. Bwana asifiwe sana. Kwa neno la Mungu kwenye maisha yetu limekuwa ni tasa, halizai kwa sababu hatuko tayari kulipokea neno la Bwana. Mioyo yetu haiko tayari kupokea neno la Bwana. Na huu tayari au hatuko tayari kulipokea neno la Bwana kwa nini? Kwa sababu sio lazima useme siko tayari kulipokea neno la Bwana. Sio lazima useme hivyo. Lakini tu kwa kulalamika kwako kunaonyesha hauko tayari kulipokea neno la Bwana. Kwa kuangalia kwako mazingira kunaonyesha hauko tayari kulipokea neno la Bwana. Kwa kuangalia tu magumu ulionayo, maanake hauko tayari kulipokea neno la Bwana. Bwana asifiwe. Kwa sababu neno la Mungu linapokuja linazungumza tofauti na mazingira ulionayo, linazungumza tofauti na hali ulionayo, linazungumza tofauti na mambo yote ulionayo. So the moment God is starting to speak with you, hazungumzi kwa habari ya kile unachokiona, anazungumza kwa habari ya kile ambacho ukioni. Na ili uone kile ambacho ukioni, lazima uwe tayari kukiona hicho kitu. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Kwa neno la Mungu limekuwa halileti matokeo, au chakula cha mtu wa ndani kimekuwa akimsaidii mtu wa ndani. Chakula ambacho ni neno la Mungu Kimekuwa akileti msaada kwa mtu wa ndani kwa sababu kubwa tu, hatuko tayari bado. Bado hatuko tayari. Nimekwambia sio lazima useme huko tayari. Just kwa kulalamika kwako kunaonyesha huko tayari. Kuna muda tu unanungunika, vile unavyonungunika ile lugha kwa Mungu inaonyesha huyu mtu hayuko tayari. Na ndio maana kwenye session iliyopita nikamwambia lazima unapotaka kumfanya mtu wa ndani kuwa mwenye nguvu, ni lazima uchague kuwa mwenye nguvu. Safari ya wokovu ambayo Mungu ametupa ni safari ambayo inahitaji tuchague kuwa wenye nguvu. Yaani katikati ya madhaifu mengi lazima tuchague kuwa wenye nguvu. Sasa huo ndio mchakato wa kwanza, au kitu kinachodetermine neno la Mungu kuzaa kwenye maisha yako ni utayari ulionao. Ni utayari ulionao. Je, uko tayari kusikia neno la Bwana? Na je, uko tayari kulipokea neno la Bwana? Je, uko tayari kuliishi neno la Bwana? Uko tayari kulitii neno la Bwana? Mungu akisema leo, akija anakwambia hiyo kazi unayofanya ni kazi inayokufanya ukae mbali nami, nataka uache hiyo kazi. Uko tayari kufuata? Mungu anapokuja kusema kwamba tabia hii kwenye maisha yako siitaki, uko tayari kuifuata? Mungu anapokuja kuzungumza tofauti na kile ambacho umekuwa expected, uko tayari kukifuata? Can we learn from our father Abraham? Mungu anamwambia kamtoe mwana wako wa pekee, kamtoe mwana wako wa pekee. Na hamuulizi Mungu kwa nini natakiwa nimtoe mwana wangu pekee. Anambeba Isaka mlimani. Mtoto anauliza, baba, kwani kondoo yuko wapi? Kumbe kondoo ni yeye mwenyewe. Bwana asifiwe. Je, uko tayari? Natamani tujiulize hili swali, je, tuko tayari kufuata kile ambacho Mungu anakisema? Maisha yetu yabadilike kwa sababu je, deep down na tuko tayari? Unajua kuna mtu mmoja, kuna mtumishi wa Mungu mmoja alikuwa namsikia akanafundisha kitu, anasema unajua, ili mtu atoke kwenye utumwa wa dhambi ni lazima shauku yake ya kutoka kwenye dhambi iwe kubwa kuliko shauku yake ya kubaki. Shauku yako ya kuenda kwenye viwango vingine inatakiwa iwe kubwa kuliko shauku au kuliko mazingira ulionayo. It must be beyond for what you see. It must be beyond for what you are passing through. It must be beyond. So wakati Roho Mtakatifu alikuwa ananifundisha hichi kitu, akanipeleka kwenye kitabu cha, nikatusomea hapo. Akanipeleka kitabu cha Mambo ya Nyakati wa kwanza 28 mstari wa 6, tasoma mpaka mstari wa 9. Maandiko yanasema, akaniambia Suleiman mwanao ndiye atakayeijenga nyumba yangu na nyua yangu, kwa kuwa nimemchagua awe mwanangu, nami nitakuwa baba yake, na ufalme wake nitauweka imara milele, akijitia kwa bidii kuzitenda amri zangu na hukumu zangu kama hivi leo. Basi sasa machoni pa Israeli wote, hilo kusanyiko la Bwana, na masikioni pa Mungu wetu, angalieni na kuzitafuta amri zote za Bwana Mungu wenu, ili mpate kuimiliki nchi hii njema na kuwarithisha wana wenu baada yenu hata milele. Mstari wa 9 anasema, nawe Suleimani mwanangu, mjue Mungu wa baba yako, ukamtumikie kwa moyo mkamilifu, kwa nia ya kumkubali, kwa kuwa Bwana utafuta tafuta mioyo yote na kuyatambua mawazo yote ya fikra. Ukimtafuta ataonekana nawe, ukimwacha atakutupa milele. Sasa moja ya swali ambalo najaribu kujiuliza, angalia, Mungu anamwambia Daudi, ambaye Daudi, mtoto wako Suleimani ndiye atakayelijenga hekalu langu. Na kwa nini wewe hutojenga hekalu langu? Hautojenga hekalu langu kwa sababu Daudi umemwaga damu nyingi. So kwa sababu umemwaga damu nyingi, wewe you are not qualified to build my temple. So the one who will build this temple is your son. Afu sasa kitu kinachonishangaza hapa, Mungu anatoa condition.
Kwamba okay, ni kweli nimemchagua Suleiman atajenga, lakini anamwambia Daudi, anasema tena ufalme wake nitaufanya kuwa imara milele, lakini anasema kama akijitia kutenda amri zangu, akijitia kutenda amri zangu kwa bidii, ndivyo nitaufanya ufalme wake uwe imara milele. So mambo yote ambayo Mungu anayaahidi yamejifungamanishwa, kuna sehemu yamefungamanishwa. Maanake Suleiman anakumbushwa ya kwamba ni kweli nitatamani kukutumia kulijenga hekalu langu, lakini kuna condition moja ambayo unatakiwa Suleiman uijue. Na hii condition ni ipi? Ni wewe kufanya kile ambacho kipo kwenye amri zangu, ni wewe kufanya kile ambacho mimi nimekisema, ni wewe kukifanya na kufuata kile ambacho mimi nimekisema. Na Daudi analiambia na kusanyiko, kwa sababu anasema hili swala sio tu la mfalme, hili swala pia ni la kwenu. Anaambia angalieni kutenda sawasawa. Kwenye Biblia ya Kiingereza imetumika neno seek, anasema keep and seek the commandment of the Lord. Manake haitakiwi tu nyie mlitafute neno, mnatakiwa pia kulitunza hili neno. Bwana asifiwe sana. Listen people of God, mchakato wa kulizaa neno au unapolisikia neno, ili mtu wa ndani aanze kunufaika na neno ambalo amelisikia, kitu cha kwanza ni lazima uwe na energy ya kukeep, energy ya kutunza neno, nguvu ya kutunza neno ni kitu ambacho we are blind on it, na ndio maana neno la Mungu halizai matunda. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Anasema mtakapojitia kuyatenda kwa bidii. Anasema, nitasoma kitabu hii Kumbukumbu la Torati 28. I want to read this verse, nadhani ni verse ya kwanza. Anasema itakuwa utakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza na kuyafanya maagizo. Anasema kutunza na kuyafanya maagizo. Utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii, kitu gani kitafuata? Anasema kutunza na kufanya. Kuna nguvu ya kutunza neno, ambayo hii nguvu ya kutunza neno ndiyo inayotusaidia kuanza kulizaa neno, kwa sababu tumbo la mtu wa ndani, tumbo la mtu wa ndani, neno linaposikika linatakiwa mtu wa ndani alidake lile neno, na anapolidaka lile neno aende kulitunza lile neno, na anapolitunza kwenye tumbo la uzazi la mtu wa ndani, kazi yake sasa, lile neno linapokaa pale linatakiwa lipitie mchakato wa kwenda kuzaliwa, na mchakato wa kwenda kuzaliwa ni pale ambapo yule mtu wa ndani atakapoanza kuwa tayari kufanya kutokana na kile alichokitunza pale ndani. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema kutunza na kufanya. Angalia, Suleiman anaambiwa hivi, wewe ndio utajenga ile hekalu. Lakini kujenga ile hekalu, kuzungumza hivi haitoshi. Utakapojitia kutenda amri zangu. Bwana asifiwe. Neno la Mungu limekuwa alileti matunda kwa sababu hatujawa na uwezo wa kutunza neno bado. Kuna uwezo wa kutunza neno upo. Na huu uwezo wa kutunza neno mtu wa ndani, kwa sababu huu uwezo umedhaifishwa kwa sababu mtu wa ndani kuna vitu amevitunza ambavyo sio vya kwake. Tumbo la mtu wa ndani limepewa vitu ambavyo sio vya kwake, na kwa sababu kuna chakula kimeingia kwa mtu wa ndani ambako hiko chakula sio cha kwake, kinafanya kinaleta uzito kuingiza chakula sahihi kitakachompa mtu wa ndani nguvu. Kila chakula kilichoingia kwa mtu wa ndani ni chakula ambacho kinamfanya kuwa dhaifu, sio chakula kinachomfanya kuwa mwenye nguvu. Na ndio maana mtu wa ndani amekuwa ni dhaifu, haoni. Na ndio maana angalia, kuna muda hautakiwi kutafuta nguvu yako nje. Angalia nguvu yako ya mtu wa ndani ipo kiasi gani. Kuna muda umekuwa ni dhaifu nje kwa sababu mtu wako wa ndani ni dhaifu. Kuna muda unashindwa kuomba nje, nguvu ya kuomba nje hamna kwa sababu mtu wako wa ndani tayari hana hizo nguvu. Unajua, sikia nikwambie, maombi tunapoomba hata tu huko katika namna ya nje ni matokeo ya mtu wa ndani.
Yaani mtu wa ndani yupo kwenye frequency ya kuomba kiasi kwamba mtu wa nje anarespond kwenye ile frequency. Angalia Hana, wakati Eli anakutana na Hana, Hana anaenda kulia hekaluni kwa Mungu. Hana alikuwa anaomba ndani, na alipokuwa anaomba, kwa sababu frequency ya maombi yake ya ndani, ya mtu wake ndani ilikuwa ipo juu, na mtu wa nje alikuwa ana respond kutoka kwenye ile frequency ya mtu wa ndani. Kwa inawezekana kwamba alipokuwa anaomba walikuwa wajui anaomba nini, lakini kwa sababu mtu wa ndani alikuwa ipo kwenye frequency ya maombi, alikuwa kwenye frequency, mtu wa ndani kuna kitu alikuwa anakizaa. Bwana asifiwe. Tayari mtu na tayari kumbuka, Hana anamwambia Mungu, anasema hivi, Mungu ukinipa mtoto, huyu mtoto ataenda wapi? Hekaluni mwako. Lilikuwa ni neno ambalo lipo kwenye tumbo lake. Mtu wake ndani alikuwa analo hilo neno. Anasema Mungu akinipa mtoto, huyu mtoto atakuwa ni mtumishi wako. Lile neno lilikuwa liko ndani. Kwa alikuwa anafanya maombi, anafanya maombi kuzaa kile kitu kilichoko ndani. Haikutosha Hana kujua kwamba Mungu anaweza kumpa mtoto. Ila Hana aliingia kwenye mchakato wa kuzaa lile neno. Na mchakato wa kuzaa lile neno kuhakikisha kwamba lile neno anahakikisha anamkumbusha Mungu kwa habari ya kile kitu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitu gani nakusudia watu wa Mungu muweze kukidaka? Natamani mdake leo, nataka Mungu akufunulie mchakato wa kulizaa neno kwenye maisha yako. Na mchakato wa kulizaa neno kwenye maisha yako unaanza kwenye utayari kwanza wa mtu wako ndani. Na utayari wa mtu wako ndani, akishakuwa tayari, Mungu, listen to me, Mungu, nimekwambia Mungu hatumii vikamilifu. Mungu anatumia kile kilicho tayari. Kwa sababu moja ya kitu ambacho Mungu anakiamini kipo kwenye moyo wake. Anachokiamini, badiliko la kweli, badiliko lako kama mwanadamu lipo kwenye mchakato. Mungu mwenyewe anaamini hivyo. Bwana asifiwe sana. Mungu, imagine Mungu anaamini kwenye mchakato. Wewe ni nani usiamini kwenye mchakato? Mungu anatamani kuukomboa ulimwengu, si ndio? Anamleta mwanawe wa pekee, anazaliwa, si ndio? Anaishi, anapitia prosesi zote, mchakato wote, na anakuja anaishi. Baadaye anatoka kwenye ujana, utoto, kwenda ujana, utu uzima, anahubiri Injili, anamaliza kazi. 32 years. Unakuja kugundua Wakristo wengi sisi bado tu vipofu kwenye mchakato wa neno kuzaliwa. Mungu akisema nawe jambo, kitu cha kwanza anza kutafuta uwezo wa kutunza kile ambacho Mungu amekisema. Na unatunzaje kile ambacho Mungu amekisema? Unakitunza kile ambacho Mungu amekisema kwa kuhakikisha mtu wako ndani yuko tayari kufanya kile ambacho Mungu amekisema, na kutafuta sababu ya kufanya kile ambacho umekisikia. Kwa sababu ukiangalia hapa, ukisoma haya maandiko vizuri, ukisoma mstari huo Mambo ya Nyakati ambao nilikuwa nasoma, ukisoma huo mstari wa 8, maandiko yanasema, basi sasa machoni pa Israeli wote, hilo kusanyiko la Bwana na masikioni pa Mungu wetu, angalieni kuzitafuta amri zote za Bwana Mungu wenu, ili mpate kumiliki. Kuna uwezo wa kutunza ndani yetu, na uwezo wa kutunza umepotezwa kwa watu wengi, umepotea kwa watu wengi, kwa sababu still watu wengi bado wameingiza vitu visivyofaa kwa mtu wao ndani, wamekula chakula kisichofaa kwa mtu wao ndani, wameingiza taarifa zisizofaa kwa mtu wa ndani. Kwa mtu wa ndani amekuwa kipofu, hajui ni kitu gani aweze kufuata, hajui ni kitu gani aweze kufuata, hajui ni kitu gani anatakiwa kwenda, kwa sababu kile ulichokitunza ndicho kinazaa nguvu kwa mtu wa ndani. Bwana asifiwe sana. Mara nyingi maandiko yanasema neno la Mungu lina nguvu, si ndio? Neno la Mungu lina nguvu, tena anasema likali kama upanga. Kwa mtu wa ndani anapolidaka lile neno, anapolitunza lile neno ndani linaanza kuzaa nguvu kulingana na hilo neno lilivyotamkwa.
au kulingana na neno lilivyosema. Watu wa Mungu, kila mtu hapa alipo kuna kitu Mungu amezungumza kwenye maisha yako. Kuna jambo ambalo Mungu amezungumza kwenye maisha yako. Na kila ambacho Mungu amekizungumza, trust me, hicho kitu ni kweli na amini. Maandiko yanasema neno lake lirudi bure mpaka limetimiza nini? Mpaka limetimiza mapenzi yake. Hilo ndio neno lake. Neno la Mungu halijawahi kurudi bure. Kwa angalia Mungu amezungumza nawe kwenye vitu vingapi? Angalia ni vitu vingapi Mungu amezungumza na wewe. And yet maisha yako bado yako. Maana uwe na uhakika mtu wako ndani kuna kitu amepoteza uwezo wa kutunza. Mtu wa ndani amepoteza uwezo wa kutunza. Na uwezo wa kutunza hicho kitu ambacho Mungu amekisema, unapotea kwa vipi? Umepotea kwa sababu kuna replacement hapo ya chakula cha mtu wa ndani. Huyo mtu wa ndani kuna kitu amekula ambacho hicho kitu sio sahihi. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. So angalia Mungu anapotuita na Mungu anapoanza kutufundisha kwa habari ya mtu wa ndani. Ameshatufundisha kwa habari ya imani, lakini anatukumbusha kwa habari ya mtu wa ndani anakula nini. Mtu wako wa ndani anakula kitu gani? Kwa sababu kile unachokula ndicho kinazaa nguvu kwa mtu wa ndani. Kwa sababu neno la Mungu ni chakula cha mtu wa ndani. Kwa sababu neno la Mungu ni chakula cha mtu wa ndani, maana lazima ujue Mungu anasema nini kwenye chochote. Kabla hujakifanya lazima ujue Mungu amesema kitu gani kwenye hicho unachokifanya. Kwa sababu kama pasipo neno kufanyika chochote, maana hauruhusiwi kufanya chochote pasipo. Kwa sababu nguvu ya kukifanya hicho kitu itazaliwa kutoka kwenye hilo neno. Nilikuwa nawafundisha watu nikasema, Mungu, yani kama tukijua hii siri, utakuwa unaamka asubuhi. Ukiamka tu asubuhi, kabla hujafanya chochote, unatakiwa tu kumuuliza Mungu. Hata hadi nguo za kuvaa tu siku utabidi umuulize Mungu. Ukijua siri ya neno la Mungu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. So what I'm trying to share with you, pasipo neno hakikufanyika chochote. Kwa hiyo mtu wa ndani anahitaji ili neno, na ili neno ili lizaliwe, kuna uwezo kutunza ili neno, na huu uwezo ndio ambao umepotea kwa Wakristo wengi. Umepotea kwa Wakristo wengi. Umepotea makanisani, umepotea kwa mtu mmoja, umepotea. Na ndio maana listen to me, Mungu anatamani kuleta uamsho wa mtu mmoja mmoja. Na huu uamsho ambao pia Mungu anauleta ni unatokana na uwezo, kuamsha uwezo wa kutunza kile ambacho Mungu amekizungumza. Kuna watu Mungu amezungumza nawe miaka na miaka iliyopita. Miaka na miaka iliyopita kuna kitu Mungu amezungumza nawe. So kutokana na mazingira yalivyokuwa yanatokea, mabadiliko ya mazingira yakafanya ile neno na wewe ukatoka kwenye track ya kufuata ile neno, ukaanza kufuata kile ambacho mazingira yanakuelekeza kufanya. So unakuta hilo neno liko mwaka 2010 linakusubiri, kwa sababu hilo neno umeacha kulifuata 2010. Kwa hiyo limeacha kukupa direction 2010. So you are living here but the word of God is waiting for you 2010. So mpaka utake, kwa nini Mungu anasema nitarejesha ile miaka iliyoliwa na nzige, iliyoliwa na madumadu? Kwa nini nitarejesha ile miaka? Kwa sababu kwenye moja kati ya hasara kubwa ya mtu wa ndani kutokujua ni kitu gani cha kula ni pale ambapo unaanza kuishi kulingana na kile ambacho, kulingana na mazingira. Na ukianza kuishi kulingana na mazingira, maana yake unapoteza muda. Utaanza kupoteza muda. Na ukianza kupoteza, kwa sababu utakuwa unajaribu kufanya hiki ufanye, unajaribu kufanya. Mimi kuna mtu namfahamu anajaribu kufanya kazi yoyote, hakuna kazi inayoenda kufanya. Ana mawazo mazuri ya biashara, ana mawazo mazuri ya kazi, ukikaa naye, lakini maisha yake, I'm telling you, ana struggle. Najiuliza, Mungu, kwa nini huyu mtu ana struggle hivi na wakati ana kichwa very smart? Why you are doing that business without the word of God? Kwa nini unaamka asubuhi without the word of God? Kwa nini unaenda darasani without the word of God? How? Kuna mtu anajisikia kuchoka kwa sababu mtu wa ndani hana neno.
Hajala chakula. Je, uko tayari kulisikia neno la Bwana? Uko tayari kulifuata neno la Bwana? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna mtu anamwelewa Mungu mahali hapa? So Mungu anataka kuamsha uwezo wa kutunza neno, uwezo wa kung'ang'ania neno lake. Haijalishi mazingira amesema, kwa sababu utayari wetu, nimekuambia sio lazima useme uko tayari, ila kwa kulalamika kwako Mungu anaona uko tayari. Kwa matendo yako Mungu anaona hauko tayari. Mungu anatafuta wang'ang'anizi wa neno lake. Hao watu wanalishikilia lile neno. Mtu ambaye anatakiwa kuamshwa apate nguvu ya kung'ang'ania lile neno, kwamba Mungu amesema hichi kitu, hiki ndiko nitakifuata, hiki ndiko nitakifanya, hiki ndiko nitakitii, hiki ndiko nitakitenda, hiki ndicho ambacho Mungu amekisema. Kwa habari ya mazingira mengine mimi sijui, lakini hiki ndicho Mungu amesema. Uwezo wa kutunza neno la Bwana umepotea kwa mtu wa ndani. Tunasahau kitu gani Mungu amekisema. Kuna muda unaingia kwenye shida ni kwa sababu umesahau kitu gani Mungu amesema. Kwa sababu mtu wa ndani hana uwezo wa kutunza. Unaingia kwenye matatizo ni dakika chache umeingia kulia, umelalamika, umenungunika. Unasahau kitu gani Mungu amekisema kwenye maisha yako. Ndio nasema nijapopita kwenye bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa sababu Bwana yuko pamoja nami. Kwa Daudi anapopita kwenye bonde la uvuli wa mauti, anajikumbusha kwamba Mungu yuko pamoja nami. Mungu yuko pamoja nami. Ninapita kwenye shida, lakini Mungu yuko pamoja nami. Ndio uwezo wa kutunza. Bwana asifiwe. Unaingia kwenye mazingira yoyote, lakini kwa sababu mtu wa ndani ametunza, kuna chakula mtu wa ndani amekitunza, kile chakula kinatengeneza energy ya kukukumbusha kwa habari ya nguvu za Mungu kwenye maisha yako. Na ndio maana Roho Mtakatifu hafanyi kazi kama kusipokuwa na neno. Hafanyi kazi Roho Mtakatifu. Utamhukumu bure. Kwani maandiko yanasemaje? Huyo msaidizi atakuja kuwasaidia, atawakumbusha. Atawakumbusha nini? Atawakumbusha yote. Sasa imagine anakuja kwako hana cha kukukumbusha, anakukumbusha nini? Bwana asifiwe sana. Anakuja kukumbusha kile ambacho Mungu amekisema. Hiyo ndo kazi yake. Maanake Roho Mtakatifu akija, anakuja kwa mtu wa ndani, na then akiangalia mazingira ya mtu wa nje, akiangalia huyu mtu wa nje anakosa nguvu. Kwa Roho Mtakatifu anachukua kile ambacho mtu wa ndani amekitunza, anakileta kwa mtu wa nje. Anasema hiki ndicho ambacho Mungu amekisema. Wewe inawezekana mazingira ya nje ni magumu, lakini hiki ndicho ambacho Mungu amekisema. Sasa imagine unampa kazi Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anatamani kukusaidia, lakini hana cha kukukumbusha. Akiangalia ndani, mtu wa ndani amekula vitu visivyo sahihi, vitu ambavyo still bado vinamfanya hata Mungu mwenyewe akae mbali, akae pembeni kwanza, kwa sababu anaona akili za watu zipo kwa mtu wa ndani. Yaani mtu wa ndani anachokifuata anakifuata kulingana na kile ambacho watu wanakisema, akifuati kile ambacho Roho Mtakatifu anakisema kutokana na kile ambacho Mungu amekisema kwa huyo mtu. Kitu ambacho natamani watu wa Mungu wote pa Mungu atufunulie, na wengine ambao pengine mtakuwa mnatutazama kwa platform zetu, moja ya kitu ambacho Mungu anatamani kukifunua kwenye maisha ya watu ni vile neno lake lilivyo na uwezo wa kubadilisha hali yoyote kwenye maisha yako. Yaani neno la Mungu linaweza, hauhitaji, sikia nikwambie, hauhitaji mkono wa mtu, unahitaji neno la Mungu. Hauhitaji hata mkuu, unahitaji tu neno la Mungu. Neno tu la Mungu likifunuliwa, neno la Mungu moja likifunuliwa kwenye maisha yako, kila kitu kinabadilika. Kila kitu kinabadilika. Everything will change, but you need the word of God.
Na pengine unahitaji neno la Mungu moja tu. Yaani kuna hali nyingi tunapitia, neno la Mungu moja tu, everything is changed. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Je, tuko tayari kusaidiwa na Bwana? Mtoto ndani ametunza vitu gani? Kuna muda tunaanguka, tunateseka na utumwa wa mambo tofauti, na kwa sababu mtu wa ndani amekula vitu vilivyomfanya kuwa dhaifu, na kwa sababu amekuwa dhaifu hawezi kujitetea. Anapoingia kwenye magumu hawezi kujitetea, anaingia kwenye shida hawezi kujitetea. Anajitetea nini? Kwa sababu chakula ni chakula, sio chakula kinachompa nguvu, ni chakula kinachomfanya kuwa dhaifu. Taarifa ulizoruhusu ziingie ndani yako ni taarifa ambazo sio zinakufanya kuwa mwenye nguvu, zinakufanya kuwa dhaifu. Maneno uliyoyasikia yanakufanya kuwa dhaifu. And you forget about what God spoke about your life. Kuna vitu Mungu amevizungumza kwa habari ya maisha yetu, na Mungu yeye mwenyewe anasema mimi sitanyamaza kwa ajili yako, sitanyamaza kwa ajili yako. Je, wewe au uko tayari? Uko tayari kutamka kitu kwa habari ya maisha yako? Kwa sababu hata kinywa chako kutamka inatokana na kile kilichoko ndani yako. Anasema na kimtokacho mtu ndicho kilichomfanyaje, kilichomjaza. Bwana asifiwe sana. Kutokana na kile ambacho mtu wa ndani amekitunza ndicho ambacho atakitoa. Kile ambacho mtu wa ndani amekitunza ndicho ambacho anakitoa. Mtu wa ndani akitoi kile ambacho hajakitunza. Kwa tafsiri ya vile ya kile unachokitamka kinatufafanulia mtu wako wa ndani anakulaga kitu gani. Watu wa Mungu, mnanielewa? Uwezo wa kutunza vitu ambavyo Mungu amezungumza na sisi. Uwezo wa kutunza. Uwezo wa kutunza. Sasa nataka nisome huu mstari hapo then tuingie kuomba. Fungua na kitabu cha Ufunuo 3. Thank you, Jesus. Usome kitabu cha Ufunuo 3 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 3. Maandiko yanasema, na kwa malaika wa kanisa lililoko Sardi andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye na hizo roho saba za Mungu na zile nyota saba, na yajua matendo yako kuwa una jina la kuwa hai na umekufa. Uwe mwenye kukesha ukaimarisha mambo yaliyosalia yanayotaka kufa, maana sikuona matendo yako kuwa yametimilika mbele za Mungu wangu. Basi kumbuka ulivyopokea na jinsi ulivyosikia, yashike hayo na kutubu. Walakini usipokesha, nitakuja kama mwivi, wala hutaijua saa nitakayokuja kwako. Lakini unayo majina machache katika Sardi, watu wasiotia mavazi ya uchafu, nao watakwenda pamoja nami hali wamevaa mavazi meupe, kwa kuwa wamestahili. Mstari wa 5 anasema, yeye ashindaye atavikwa hivyo mavazi meupe, wala sitalifuta kamwe jina lake katika kitabu cha uzima, nami nitalikiri jina lake mbele za Baba yangu na mbele ya malaika zake. Angalia hichi kitu ambacho Yohana anakifunua hapa. Sasa una majina ya kuwa hai lakini mmekufa. Kwa nini hao watu wana majina ya kuwa hai? Anawapa kitu cha kufanya. Kitu cha kufanya ni kipi? Anawaambia, anasema sasa listen to me. Kitu cha kufanya ndio hiki. Anasema mkaimarishe yale mambo yanayotaka kufa. Hao anasema mkakumbuke jinsi mlivyopokea. Namba 1. Alafu namba 2 anasema basi kumbuka mlivyopokea, anasema na jinsi mlivyosikia, yashike hayo. Kwa kitu cha kwanza ambacho Roho Mtakatifu anakifunua kwa Yohana, anasema hao watu wamekufa ndani, lakini hao watu wana majina ya kuwa hai. Maanake hao watu wana uhai katika mazingira ya nje, lakini ndani yao watu wamekufa. Kwa hiyo kitu cha kwanza wanatakiwa kukifanya hao watu, kwanza wanatakiwa kukesha, Waangalie yale mambo yanasalia kufa, wahakikishe yale mambo yanataka kufa wayainue tena. Na tena wanapotaka kuyainua wafanye kitu gani? Wakumbuke namna walivyosikia. Kuna kitu walikisikia kwanza, kile walichokisikia wayashike hicho, then wakatubu, then wabadilike, then wabadilishe fikra zao. Kwa sababu kwenye kutubu sio kuomba msamaha kwa ajili ya dhambi. Kutubu ni kubadilisha fikra zao. Kwa hiyo mtu wetu wa ndani, maana yake moja kati ya athari ambayo imejitokeza au moja kati ya kitu kinachoathiri mtu wa ndani moja kwa moja ni namna unavyofikiri. Fikra zako zinaweza zikatema energy au zikatema udhaifu kwa mtu wa ndani. Na fikra zinazaliwa kutokana na kile kilichotunzwa kwa mtu wa ndani. Neno ambalo limeingia kwa mtu wa ndani ndilo ambalo linazaa fikra, ambazo hizo fikra aidha zinafungua mlango wa huyo mtu wa ndani aidha kuendelea mbele au huyo mtu wa ndani kurudi nyuma. Neno la Mungu linapoingia ndani ya mtu linakuja kufunua mawazo ya mtu, linakuja kufunua mawazo ya Mungu kwa mtu. Kwa tunapotunza neno, maana yake tunatafuta kuyafunua mawazo ya Mungu kwetu. Na tunapotafuta kuyafunua mawazo ya Mungu, maana yake tunakuwa hatuwazi sisi, ni Mungu anawaza ndani. So kila mara unapofikiria kawaida, uwe na uhakika kwamba ndani yako kuna mawazo ya kawaida yameingia, na kuna chakula cha kawaida kiliingia, na hicho chakula cha kawaida ndicho kimezaa hayo mawazo ya kawaida. Unapopata mawazo ya kukata tamaa, usijiulize mambo mengi, ujue kuna chakula kiliingia ndani yako, na kile chakula kilichoingia kikazaa fikra za kukata tamaa. Unapata mawazo ya kurudi, unapata mawazo ya kuacha, usipate shida. Kuna taarifa ulisikia, kuna chakula ulikiingiza kwa mtu ndani, na kile chakula kilipoenda kutunzwa kule ndani kikaleta fikra ya wewe kutokufanya hicho ambacho unapaswa kufanya. So Mungu anatamani kweli, anatamani neno lake lilete mabadiliko, lakini akituangalia bado hatuna uwezo wa kutunza. Uwezo wetu wa kutunza umekufa. Uwezo wetu wa kutunza umekufa. Na sio tu uwezo wetu wa kutunza umekufa, uwezo wa kutunza neno lake. Tunatunza vitu visi, kwa sababu inawezekana nikisema uwezo wa kutunza umekufa, inawezekana tutunze vitu vingine tunavitunza. Maana yake kuna vitu tunavitunza ambavyo sio havistahili kutunzwa ndani yetu. Kuna vitu vimekaa ndani yako havitakiwi kukaa ndani yako. Kuna mawazo unayo ni ya muda mrefu. Hayo mawazo ukikaa, yani hilo jambo unaliwazaga miaka na miaka, liko tu ndani yako, na ni wazo ovu, na unalijua hili ni wazo ovu, lakini liko ndani yako miaka na miaka, haitaki kuwepo hapo, kwa sababu linakuondolea uwezo wa kutunza. Kuna hasira iko ndani yako miaka na miaka, haitaki kuwepo huko ndani, kwa sababu inakuondolea uwezo wako wa kutunza. Kuna mtu ulitakiwa kumsamehe, kwa sababu shetani anajua njia pekee ya kukufanya wewe usizae ni wewe kutokusamehe. Kwa huyo mtu hujawahi kumsamehe, inapoteza uwezo wako kutunza. Kwa adui ili afanikiwe kupoteza uwezo wako kutunza, anahakikisha kuna kitu kingine unakitunza. Sehemu ambayo ilipaswa neno la Mungu likae kwa muda mrefu, kuna kitu kinakuja kukaa kwa muda mrefu kisichopaswa kukaa, na kinaondoa neno la Mungu kwenye maisha yako. Kwa sababu hiyo unakuta kwenye hilo eneo haunaga nguvu. Ikifika point hicho kitu hauna nguvu ya kufanya chochote. Kitu gani umekitunza ndani yako kwa muda mrefu? Hicho ndicho kinachoondoa uwezo wako kutunza neno la Mungu. Na kwa sababu uwezo wa kutunza neno la Mungu hauna, maana hata uwezo wa kuzaa hauna. Utaenda mbele za Mungu utalalamika, then Mungu atakwambia, mwanangu, nilishasema, nishazungumza na wewe, nishasema na wewe, lakini ndani yako kuna kitu umekitunza. Hicho ndicho kinachoondoa Sasa Petro ni mvuvi professional. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Ni mvuvi professional. Wamevua usiku kucha. Hao watu wamevua usiku, hawajapata kitu tena, hawajapata kitu. Yaani maandiko yanasema kwamba bora angalau wangesema tumepata hata moja, yani hata moja walikosa. Hao watu hawajapata. Then wanakuja mtu ambaye hajawahi hata kuvua. Na by the way, ukiangalia mazingira ya kuvua, unajua kuna muda natamani watu wao wanasoma Biblia, wao wanajua hivi vitu vinafanyikaje. Watu wa Mungu, uvuvi unafanyikaga ni usiku. Bwana asifiwe sana. Uvuvi unafanyika usiku kwa sababu ndio muda ambao samaki wanajikusanya wote sehemu moja, na huwa wanafuata sana mwanga. Bwana asifiwe sana. So muda wa kuvua ni usiku, na kwa sababu muda wa kuvua ni usiku, muda wa mchana samaki wanaendelea kwenye kina kirefu sana sana, kwenye kina kirefu.